Mwanariadha Pascal Mombo ameibuka kidedea katika mbio za kilomita 21 za Namtumbo Marathon. Mbio hizo zililenga kuhamasisha uchangiaji wa shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi na chumba cha upasuaji katika hospitali ya wilaya ya Namtumbo zimefanyika mapema leo asubuhi. Mombo ambaye ametokea mkoani Manyara ameibuka mshindi baada ya kukimbia umbali huo kwa saa 1 na dakika 9 na sekunde 27.
Mimi kwa jina naitwa Pascal Mombo kutoka Manyara. Namshukuru Mungu nimeshinda. Kila kitu kweli ni maandalizi na kujituma.
Nafasi ya pili imechukuliwa na Samuel Shaban wa Singida aliyekimbia kwa saa 1 dakika 11 na sekunde 47. Rashid Buda kutoka Singida alishika nafasi ya tatu akimaliza mbio kwa saa 1 dakika 14 na sekunde 22. Akizungumza mara baada ya kumaliza mbio hizo, Mombo amesema amefurahia ushindi huo na kuwataka vijana wengine kuipa kipaumbele michezo. Akitoa salamu za Chama cha Riadha Tanzania RT, amewataka wabunge kuwa na mashindano ya riadha katika maeneo yao. Ameshauri bunge kulipa kipaumbele suala la michezo ili kuwatengeneza wanamichezo wengi wa kimataifa. Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alikuwa miongoni mwa wakimbiaji wa kilomita 5 na kuibuka mshindi katika kundi
Ambao wamekuja, tuna wageni hapa, wengine wametoka Russia na nchi mbalimbali kuja kushiriki mbio hizi. Mimi nimeshiriki mbio za kilomita 5, kwa hiyo tumeweza kukimbia na mimi nimewaongoza waheshimiwa wote walioko hapa isipokuwa upande wa wanaume wameongoza watu wengine. Kwa hiyo nimefurahi, lakini pia jambo kubwa sana ni kwamba tumekimbia mbio hizi kwa ajili ya uchangiaji wa kujenga hospitali ya wilaya ya Namtumbo. Hii ni wilaya mpya inahitaji hospitali. Kwa hiyo tumepata wadau mbalimbali ambao wametuchangia, lakini pia nataka kutoa wito kwa wengine waendelee kutuchangia ili tuweze kukamilisha hii hospitali.
Yes, watuongee sana kwa sababu saa hizi Dokta Naibu Spika anafanya mahojiano na waandishi wa habari, hivyo tutaweza
Na lingine kubwa sana, kwa sababu mbio hizi zinahusu Namtumbo Selous. Kwa hiyo naamini ni fursa pia ya ulimwengu kujua mbuga ya Selous na vivutio vilivyopo, na pia wilaya mpya ya Namtumbo ambayo inapakana kabisa na hiyo mbuga, lakini pia kuna vijiji vingine ambavyo viko karibu kabisa na hiyo mbuga, kwa hiyo na maeneo yao ya hifadhi.
hilo. Wengine waliokuwa katika kundi hilo ni wabunge wa Ruvuma Joseph Mhagama, Sixtus Mapunda, Edwin Ngonyani na Daim Mpakate.
Mbio zilikuwa ngumu kidogo kwa sababu altitude ya Namtumbo ni juu tofauti na tuliozoea Dodoma. Mimi nimeshinda kwa upande wa waheshimiwa wenye vitambi, nimekuwa wa kwanza, lakini mbunge kama Joseph na Mpakate kwa kweli walikuwa mwisho mwisho kidogo.
Mbio hizo ziliandaliwa kwa ushirikiano wa mkuu wa wilaya ya Namtumbo Luckness Amlima na kampuni za Marathon Tanzania, Uranium One na Rosatom.